Mwana-Kondoo, damu ya Mwana-Kondoo, damu ya Mwana-Kondoo.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, juma la 26, kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Ayubu sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 3, aya ya 11 hadi ya 17 na aya 20 hadi ya 23. Na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 9 aya 51 hadi ya 56. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Ilikuwa siku za kupaa kwake zilipokuwa karibu kutimia, Yesu aliukaza uso wake kwenda Yerusalemu. Akatuma wajumbe kutangulia mbele ya uso wake. Wakaenda wakaingia katika kijiji cha Wasamaria ili kumtengenezea mahali. Lakini wenyeji hawakumkaribisha kwa vile alivyoelekeza uso wake kwenda Yerusalemu. Wanafunzi wake Yakobo na Yohane walipoona hayo walisema, Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni uwaangamize? Akawageukia akawakanya. Wakaondoka wakaenda mpaka kijiji kingine. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu zangu, karibuni tafakari Injili tuliyoisikia hivi punde kwa pamoja. Leo Mama Kanisa tarehe 1 mwezi Oktoba anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, bikira na mwalimu wa Kanisa, ambaye ni mfano wa kuigwa katika kumfuasa Yesu katika safari yake, anayetualika wewe na mimi kuishi maisha ya upendo, huruma na matumaini. Katika Injili tumesikia Bwana wetu Yesu Kristo anakwenda Yerusalemu ambapo atapitia mateso, kukataliwa pamoja na kifo kulingana na mapenzi ya Mungu. Hali kadhalika katika matembezi hayo anawafundisha wanafunzi wake kuwa na nia thabiti ya kwenda mbinguni na kuwaandaa kwa kazi yao ya kuhubiri Injili na kuokoa roho za watu, ambayo ni kinyume na hasira yao ya kutaka kulipa kisasi kwa Wasamaria waliokataa kumpokea Yesu. Hivyo anawasisitiza wajitahidi kuungana na Mungu katika kila tendo ili kumfuasa kwa ukamilifu. Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, bikira na mwalimu wa Kanisa, ni mfano wa kuigwa katika kumfuasa Yesu kwa ukamilifu. Teresia alizaliwa tarehe 2 mwezi Januari mwaka 1873 nchini Ufaransa. Teresia alikuwa kitenda mimba katika familia ya watoto 9. Katika maisha ya mtoto Teresia, hapo awali alionekana kuwa mtundu sana, akiwa na tabia ya ukaidi na kiburi. Hata hivyo, juhudi ya malezi bora kutoka kwa wazazi wake Luizi na Zeile na dada zake Maria, Paulina, Leonia pamoja na Selina aliweza kumsaidia kwa maombezi ya Mama Bikira Maria na kwa baraka za Mwenyezi Mungu. Malezi hayo waliompatia mtoto Teresia, kadiri alivyokuwa alikuwa anabadilika, anapata mabadiliko chanya, akaibukia katika fadhila na bidii katika sala. Malezi ya wazazi wao yalijikita katika uchaji kwa Mungu, kuwafundisha katekesi, sala za asubuhi na jioni, wakipiga magoti nyuma yao kama wazazi na mbele yao kukiwa na msalaba uliotundikwa ukutani. Vile vile baba yao alizoea kwenda matembezini pamoja nao, na walipopita mahali palipo na kanisa aliwaingiza humo, aliwapeleka mbele ya altare ili wapige magoti na kuiabudu sakramenti kuu. Njiani walipokutana na maskini, baba alimuita Teresia mdogo wao na kumpa fedha ili awapelekee. Mtoto huyu mdogo Aliwakimbilia maskini akiwafumbatanisha mikononi fedha huku akitabasamu. Hivyo watoto hao walifundishwa upendo kwa Mungu na matendo ya huruma kwa maskini. Mazingira haya yaliwaandaa wasichana watano wawe watawa. Tunaona hamu ya mtoto Teresia ya kuwa mtawa ilizidi baada ya dada zake kujiunga na maisha ya utawa katika konventi ya Karmeli Lisieux, Ufaransa. Safari ya wito ya mtoto Teresia ilikuwa ni safari ya maisha kwa ujumla iliyojaa majaribu mbalimbali, kama vile mama yake alikufa yeye akiwa na umri wa miaka 5. Hivyo Teresia akabaki chini ya malezi ya baba yake na dada zake. Pia alikuwa akikataliwa kujiunga na maisha ya kitawa kwa sababu tu ya umri mdogo. Ni wazi kuwa alianza kupambanua wito wake akiwa na umri wa miaka 9. Bila mafanikio alijaribu kujiunga lakini alishindwa. Hata alipokuwa na umri wa miaka 14, askofu wake bado alimuona mdogo sana kujiunga na maisha ya kitawa. Hata hivyo, Teresia hakukata tamaa mpaka askofu wake alipobadili msimamo na kuamua kumwombea ruhusa maalumu kutoka kwa Papa Leo wa 13. Zaidi sana, alipokuwa na umri wa miaka 10, alipatwa na maradhi mabaya sana ambayo daktari hakuweza kuyatambua. Baada ya kuteswa kwa muda mrefu, hatimaye kwa maombezi ya Mama Bikira Maria akamponya kwa namna ya ajabu. Imani yake pia ilijaribiwa tena baada ya yeye kujiunga na utawa akiwa na umri wa miaka 15. Wakati huo huo, baba yake alianza kusumbuliwa na ugonjwa wa akili uliomtia tabu na aibu na hatimaye kifo. Licha ya njia yake kujaa majaribu, alijaliwa kutazama uso wa Yesu katika mateso yake. Hakika alikuwa katika utakatifu, akiongozwa na mwanga wa neno la Mungu na aliongozwa na Injili, akiweka upendo katikati ya kila kitu. Teresia alifariki dunia tarehe 30 mwezi Septemba mwaka 1897 akiwa na umri wa miaka 24. Ndugu zangu, maisha yetu ni safari ya kwenda Yerusalemu, mji wa mbinguni. Tukifananisha na safari ya Yesu kuelekea Yerusalemu, hakika magumu hayatakosa kutupata katika maisha yetu. Lakini tukitazama upendo na utukufu wa ufufuko, tutapata nguvu kama Yesu alivyopata kwa kumwaga damu yake na kutustahilisha nasi kuyakabili ili kufika mbinguni. Ili tuweze kufika Yerusalemu, mji wa mbinguni, tunapaswa kuishi maisha ya utakatifu yaliyojaa fadhila ya upendo, huruma na matumaini, kama Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu anayetufundisha mambo ya kawaida tunapaswa kuyafanya katika maisha yetu kwa upendo usio wa kawaida. Kuwa na huruma kwa wanaotukosea, yaani kuwa na moyo wa kuombea wakosefu na kuwasaidia wahitaji, zaidi sana kuishi kwa matumaini katika hali ngumu tunazopitia maishani. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Joseph Joel Alfonsi Mruke wa shirika la wamisionari wa damu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!